Asante sana Mr. Speaker. Mimi nitaanza na hiyo mada yenye mzee amesema ya kwamba ati Waluhya tulikuwa tunafuata ODM. Sasa Raila Odinga ameenda UDA. Tutafata bado Raila Odinga. Wacha nikuambie na nikupigie calculation. Raila Odinga si mjinga, ni mwerevu. Huyo mzee ni rika yako. Na wakati alikuwa anatafuta pesa, wewe ulikuwa unakulana kule nje. Raila Odinga ametengeneza pesa. Alikuwa anaweka shilingi 10 10, wewe unaweka kwa wasichana na ukaharibu miaka vibaya. Sasa Raila ni richest, wewe ni maskini. Unakuja kulaumu Raila Odinga. Si kupenda kwako mzee kutoa hiyo mada. Ni venye unaona wivu venye Raila ako richest. Mr. Speaker, for real, Raila Odinga ni mwerevu sana. Ukiangalia kwa nini nasema hivyo Raila Odinga ni mwerevu, na sisi Waluhya bado tutaamini chama ya ODM in Western. Angalia venye Oparanya amepewa CS. Nani amepewa kule Western kama deputy party wa ODM? Yule Osotsi. Unafikira Raila Odinga ni mjinga kuchukua Osotsi kumweka pale? Na Osotsi the same time Osotsi ni mtu oh. Osotsi ni mtu anajua kuongea na ni public figure na anajua siasa. Raila Odinga kuweka pale Osotsi amenasa Waluhya. Ah, hiyo mnanifanya aje bwana? So Raila Odinga kuchukua Osotsi kumweka kuwa party leader, kuchukua nafasi ya Wycliffe Ambetsa Oparanya, ameonyesha Waluhya bado anawapenda. Na sisi Waluhya inafaa tupigie Raila Odinga makofi. Amepea kijana yetu kazi Oparanya, amepea kijana yetu Osotsi kazi, deputy party leader wa chama. Na bado unakuja kusema hapa ati wewe umepigia Raila Odinga. Mimi nauliza wewe, wakati ulienda kwa ballot kulikuwa na Raila, kulikuwa na Wajackoyah, kulikuwa na pasta. Mbona hukuona Wajackoyah umpigie? Wajackoyah si ni Mluhya kama wewe? Mbona uliangalia tu Raila? Ni ile spirit ilikuingia ukapigia Raila Odinga na hakukulazimisha. Kuna mtu Raila anaambianga lazima unipigie kura. Kuna mtu analazimishanga na Raila unipigie kura. Kuna mtu analazimishwa na Raila niite baba. Si wewe mwenyewe unamuita baba. Hata mimi nilijikuta nikimuita baba. Lakini si kupenda kwangu. Ni ile spirit yako nayo. Na hiyo spirit naipenda. Ndio maana namuita baba. Na baba yangu nilizika 2001. Nikiita Raila Odinga baba nafurahia. Ile pengo imewachwa ya baba, Raila Odinga anajaza. So mimi nataka nikwambie mzee, sisi kama Waluhya hatuna msimamo. Mimi na for free. Unichukie unichukie. Sisi Waluhya tuko na weakness moja, wivu kitu ya kwanza, na kuongea mbaya na masengenyo. Mimi nauliza Mr. Speaker, Musalia Mudavadi alisema ako na 4 billion kwa akaunti yake. Angenitolea mtoto juu mimi ni Mluhya, hata kama nampiga, sasa angeenda Kenyatta atoe mtoto. Wetangula sasa ako na pesa, so ange Waluhya wote, hakuna Waluhya matajiri kule Western. Mpaka imefikia Kindiki ndiye anatoa mtoto wangu, na Kindiki ni Mumeru, na unakuja kuniambia hapa mambo ya Waluhya, kumpafu wewe. Usiniambie mambo ya Waluhya mimi. Mimi usiniambie mambo ya Waluhya. Mimi usiniambie mambo ya Waluhya. Kuto wako PK Salasya peke yake ndio alinijengea nyumba, akanibaia kitanda. Mpaka wengine leo anashindanga akiongelea hiyo kitanda, wanaumwa. So mimi naweza sema hivi, na PK Salasya angefanya, lakini pia yeye ako na madeni mingi, ana uwezo pengine, simlaumu. Alinijengea nyumba na ikachukua almost 100,000. So mimi naambia Waluhya nikiwa kwa hii bunge, lazima tushikane mkono. Mimi ni mara ngapi nimepigia Eugene Wamalwa kuhusu mambo ya party leader kutengeneza DAP in Western, anasema tu sawa sawa. Watu wanajipanga, yeye anashindanga tu sawa, yeye anashindanga tu sawa. Mimi nampigianga simu kila wakati, mheshimiwa, tufanye aje DAP Kenya ikuwe in Western, ipeleke mizizi. Sawa sawa, itasaidia nini? Sasa zile watu wanajipanga, Mr. Speaker, kwa nyumba zao, hata wewe unafaa ujipange. Mr. Eugene Wamalwa, mimi mosi namwambianga, tunataka tuunde party yetu ya Waluhya, Tukue kiumoja.
Ah.
Sawa. So, mimi nataka niseme hivi, Mr. Speaker. Lazima Waluhya to come out, tukue kitu kimoja. Natembeya alikuwa ameanza mzuri, lakini akaingiliwa na makateli. So, mzee, mimi ile advice nakupea, ukiona Raila Odinga ameingia kwa serikali, ukiona amekukosea, mzee, alikuwa hapo. Mzee, ukiona Raila amekukosea na ameingia kwa serikali na wewe hutaki, chukua kamba ujinyonge, ukufe, usione Raila akisherehekea matunda yake. Mwisho, Mr. Speaker, nikiongea mambo ya Kenyatta, Mr. Speaker, wale ambao hawajaienda Kenyatta ndio wanaweza ongea. Mimi nimetembea Kenyatta several time, 3 months good one nikienda Kenyatta.
Ah?
3 months good one. Miezi mitatu mfululizo nikienda Kenyatta. Kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Nimeenda huko sana. Mr.
Nitakufa.
Speaker, Kenyatta tuko na mashida imejaa.
Umetembea nini?
3 months good one. Mr. Speaker, can you protect me? So Mr. Speaker, mambo iko Kenyatta magumu.
3 months. Good one.
Magumu. Kuna watoto wadogo wameshikwa licha ya wabunge kuandika mambo barua ya kuwaive bill, bado wamekatalia watoto Kenyatta. Kuna mama huko anadaiwa 800,000. Kuna mwingine anadaiwa 1.2. Kuna mwingine anadaiwa 950. Na barua zimeandikwa, wanasema wanataka pesa cash. Mimi nataka niambie management ya Kenyatta, CEO wa Kenyatta, tafadhali tembea Kenyatta uone shida gani iko huko ndani. Usiwe unakaa tu kwa ofisi na watoto wanaumia. Sio ukienda kwa ofisi anazungukanga tu hivi. Anazunguka tu. Na mjinga mwingine atakuwa Sakaja. Tunataka tuambie watu viongozi wa Nairobi. Juzi Kalonzo alikuwa Kenyatta. Kalonzo, enda Kenyatta utembee, ujionee na macho. Viongozi wote mcome out, msaidie watu Kenyatta. Watu wanaumia. Mimi, thank you Mr. Speaker. Mimi Mr. Speaker, nimesikia uchungu sana hiyo pesa ikitoka. Kwa sababu hakuna siku Kenyatta wamenipea dawa ya mtoto. Nilikuwa nanunua nje.
Na kwa chemist zao.
Walikuwa wananituma nje.
Wewe, hawa Kisii wanakanga aje?
Ako sawa. Walikuwa wananiambia enda mahali fulani dawa inatoka kule. Naenda huko nakuta ni 15,000. Hata kuna siku tulitumwa na wewe. Unasema wa Kisii. Ile siku tukutoa 20,000 alikuwa Mkisii. Don't be a useless bwana. Mr. Speaker, tunaongea kwa uchungu kwa sababu Kenyatta unatumwa dawa nje. Mimi nilikuwa natumwa dawa nje.
Na yeye ndiye kwa chemist.
Nilikuwa natumwa dawa nje. Hiyo miezi yote ni mtoto amekaa Kenyatta. Nilikuwa natumwa dawa nje. Kama sijapeleka dawa, mtoto hawezi wekewa dawa. Bili inakuja 900,000 na pesa nilikuwa natoa nje.
Dawa moja pesa ngapi?
Dawa moja 15, ingine 10, ingine ilikuwa inakuja 6,500. Mpaka Babu Owino alikuwa ananitumia pesa usiku ya dawa.
Chemist ni
Mimi nataka niambie sio ya Kenyatta na niambie, wacha nimalizie tu hii point tafadhali. Nataka niambie management ya Kenya, KEMSA, tumeshajua KEMSA, mkipeleka dawa Kenyatta, madaktari wanatoa, wanapeleka kwa chemist zao, wanatuma watu huko kununua dawa, na tumeshajua na hatutaogopa kuongea.
Kweli hivyo.
Na mtoto wangu tarehe 16 namleta check up, na lazima mtibu na watu wa media.
Na watu wa media. Ndio hiyo kanga.
Hiyo ni kazi yenu.
Umeanza kiburi.
Kama hutaki mambo ya udaktari, pack and go, resign.
Hiyo hivyo.
Yeah.
Hamwezi kuwa mnachukua madawa.
Ah, umeanza kiburi.
Bwana Omosh, acha niongee kitu na niuma. Juu siku ingine pia wewe itakupata. Si kiburi. Mimi naongea ile kitu nimepitia. Siwezi kuwa nimenunua dawa nje. Wamenituma hiyo miezi 3 dawa nje. Alafu mnaniweka ya bili ya 9,000, 900,000. Hiyo pesa ilikuwa ina Kwani mtoto alikuwa anakula chakula siku moja ya 50,000? Mtoto wa miaka 10 anaweza kula chakula ya 50,000 siku moja?
Si ni mloya.
Omoze, please be a learned person.
I'm sorry, I'm sorry.
So Mr. Speaker, nikimalizia nataka ni watu wa KEMSA wakuje nje. Tumeshajua na hii message natuma Kenyatta na Kenya mzima ya kwamba madawa zikukuja kwa hospitali, msitoe madawa, mnapeleka kwa chemistry zenyu, mnatuma huko watu waende wanunue. Hiyo mimi nimekataa na nimekataa katakata.
Haya.
Na sio Kenyatta, be careful. I warn you, be careful. Bili yangu alikataa kuwaive. Nataka zile bili wameandikiwa, watoto wameandikiwa, ziwaiviwe, watoto waende nyumbani. Namalizia tu kwa kushukuru Kindiki.
Na mimi.
Kindiki. Kindiki.
Asimame.
Kindiki. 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 Kindiki, umenifanyia kitu ya maana.
Hata bibi hawezi kufanyia.
Hata bibi yangu hawezi. Hawezi. Bibi yangu angetoa wapi 900,000? Hata familia yetu haiwezi. Labda tungeuza hiyo shamba. Hiyo hata bibi yangu angetoa hiyo 900,000. Hata bibi yangu, suruali itanisaidia nini? Mtoto ni mgonjwa ako Kenyatta na wao. Mtoto akiwa mgonjwa wao naweza kulala. Mimi nime Mr. Speaker, nikimalizia.
Leo nukule huo mama.
Mr. Speaker, mimi nimekaa miezi 3 bila kuona bibi yangu uji yake.
Leo utamuona leo.
Leo mimi namuona one on one.
Kula! Kula!